Dakika ya mwisho akaingia ndani. Baada ya kuingia ndani, hatukujua kama alikuwa na mwenzake au mwenzake alikuja baadaye. Sisi tukupata nani muda. Alitoka asubuhi, mhudumu kwenda kukagua chumba akakuta kuna mtu wa pili na ni marehemu. Hapo ni kuwa alikuja kuchukua chumba ni mwanaume na alikuja peke yake. Kwa hiyo mwanamke haijulikani aliingia muda gani.
Mimi jana nimemwacha yuko vizuri. Mimi nimekaa naye, ilivyofika saa 2 mimi nikaondoka zangu, nimeenda zangu nyumbani kwangu. Nimelala, ilivyofika saa 3 ndio akanifuata, wakaniambia mama jua hapa nyumbani hatumuoni. Naona mimi inabidi nije huku, sijajua imekuwaje kuwaje, kwanza hata sielewi. Jana kashinda vizuri mpaka saa 2 mimi nikaondoka nikaenda nyumbani. Sasa sijui huku nyuma imekuwaje, ndio nikaja hapa, ila mwendelezo sijui ilivyofanyika.
Kauli ya serikali ni kwamba uchunguzi unaendelea kubaini chanzo cha kifo hichi, kwa sababu aliyejisajili kwenye hichi chumba sio huyu ambaye tumemkuta. Kwa hiyo tayari kumetokea sintofahamu, hiyo ni moja. Lakini la pili, kwa mmiliki wa guest anatakiwa kutoa ushirikiano mkubwa sana kwenye jeshi la polisi, na natoa kwa kauli hii kwenye hotels zote Handeni, guest house zote Handeni. Sheria inakutaka unapompokea mgeni yoyote lazima ajisajili, na kwa kujisajili, inapotokea hata dharura kama hii, unajua utampata wapi.
Waswahili wanasema baada ya dhiki ni faraja, na mchumia juani hulia kivulini. Sasa basi, taasisi inayotoa msaada wa kisheria ya Everlasting Legal Aid inakufahamisha ewe Mtanzania unayepitia changamoto ya migogoro ya ardhi, ndoa, mirathi, kesi za jinai na madai, kufika ofisini kwetu kupatiwa msaada mbalimbali wa kisheria. Ofisi inapatikana Kigogo Mbuyuni, karibia na roundabout ya Kigogo jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano tupigie simu namba 0677 044256 au 0757 80 11 44, ama unaweza kupitia mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook na Twitter, ama kutembelea YouTube channel yetu kwa jina la Everlasting Legal Aid TV. Everlasting Legal Aid Foundation ni taasisi iliyosajiliwa na Wizara ya Maendeleo ya Jamii pamoja na Wizara ya Katiba na Sheria, ikiruhusiwa kufanya kazi zake nchi nzima. Njoo tukuhudumie.